Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na taarifa mbalimbali zinazohusu michezo, lakini pia zinazohusu burudani kutokea katika kiwanda cha burudani, lakini pia kiwanja cha michezo hapa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ambayo imekuwa ikiendelea zaidi katika mitandao ya kijamii lakini pia katika swala zima la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na sakata la mchezaji Feisal Salum kwa timu yake ya Azam kuendelea kufanya vibaya mara baada ya kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya awali kabisa, ambapo wengi hawakutarajia kwamba APR ingeweza kuwaondoa klabu ya Azam kutokana na ubora mkubwa wa kikosi ambao imekuwa nacho, lakini pia uwekezaji mkubwa ambao klabu ya Azam imeendelea kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha inafanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa. Sasa kubwa zaidi, tunakumbuka Prince Dube ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaitumikia klabu ya Azam na baadaye wakafanya maamuzi magumu ya kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Azam na kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, na moja ya sababu kubwa ambazo Dube aliweza kuziweka wazi ni kwamba alidai anahitaji kupata mafanikio katika klabu ambayo atakwenda kuitumikia na si klabu ambayo amekuwa akiitumikia kwa wakati wote kutokuweza kufanya vizuri na kufikia malengo ambayo amekuwa akiyahitaji. Hii ni moja kati ya sababu kubwa ambayo Dube iliweza kumuondoa ndani ya kikosi cha Azam, ambapo tulishuhudia pia mchezaji Feisal Salum ambapo aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kwenda kujiunga na klabu ya Azam, licha ya kwamba alifanya vizuri katika msimu uliopita, lakini klabu ya Azam imeonekana kutokuwa moja ya vilabu ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa katika mashindano ambayo imekuwa ikishiriki kutokana na kupoteza nafasi za wazi ambazo zimekuwa zikiiponza na kuifanya watu waendelee kuilaumu kutokana na kwamba uwekezaji ambao umefanyika pale ni mkubwa ukilinganisha na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa leo hii Prince Dube ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kwenda kwa mchezaji Feisal Salum, huku akidai kwamba anatakiwa kujitathmini na kuangalia mafanikio yake na bali si kuendelea kubakia katika klabu kama hiyo ambayo haina malengo ambayo inaweza kumfanya akaweza kupoteza kiwango chake, lakini pia akakosa thamani ile ambayo mchezaji anatakiwa kuipata kutokana na kwamba ubora wa mchezaji unapimwa kwanza kuanzia mataji ambayo ameyashinda, lakini pia ubora mkubwa ambao ataendelea kuonyesha pindi atakapokuwa anacheza katika klabu kubwa kama ya Yanga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekisema Prince Dube mara baada ya kutoa ushauri mzito kwenda kwa mchezaji Feisal Salum, huku ikielezwa kwamba anamshauri aweze kuondoka ndani ya klabu hiyo na kutafuta klabu ambayo inafanya vizuri ambayo itamfanya aendelee kukua zaidi kimpira? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na taarifa mbalimbali zinazohusu michezo kutokea hapa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.